Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakuletea tumekutana kwa zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo picha ya mwanadada Zari akiwa na mume wake, lakini pia watu wakisema kwamba masikio ya mume wake na Zari ni machafu. Sasa wamejitokeza hapa watu wa biology, watu ambao wamesoma sayansi, wanasema kwamba kitaalam na of course mimi mwenyewe kipindi nasoma soma hili swala nishawahi kuelezwa na mwalimu wangu akisema kwamba jamani, ya zile inta zile ni kama vile gundi fulani hivi ambao huwa ziko masikioni, japokuwa ni machungu yale. Wale wataalamu wa mahaba mapenzi nadhani mimi sijawahi kufanya hivyo kwa mtu jamani, ila mimi mwenyewe huwa najaribu kutesti vitu vyangu. Natoa masikioni naangalia hivi, hii ni nini hii? Mbona kama vile ukikuta ni machungu sana jamani, ni machungu sana yale. Zile inta zinasaidia kuweza kunasa vumbi ambayo inakuwa inaenda masikioni, vumbi ikiingia inakuwa inaishia sehemu hizo. Lakini pia kuna wale wadudu wadudu wadogo wadogo wakienda hawezi kupitiliza kuingia ndani ya sikio, ila wataishia kwenye ile sehemu ambapo kunakuwa na hizo huwa ambao watu wanaita ni uchafu. Sio uchafu, lakini Mungu aliweka kwa makusudi kabisa. Mwenyezi Mungu aliweka kwa makusudi. Kwa hiyo wanasema kwamba wataalamu wa mambo haitaki kusafishwa mara kwa mara, hautakiwi kuwa unasafisha mara kwa mara kwa sababu ukifanya hivyo mwisho wa siku utajikuta unaanza kupata maradhi ambayo wewe mwenyewe haujui chanzo ni nini, kimetokea wapi. Sasa Juma Lokole anamwambia kwamba Juma Lokole, wewe hujui, hao ni timu Zari. Sasa wanamwambia kwamba Juma Lokole huna elimu yoyote na hautawezi kuongea na wewe kwa sababu haujui chochote kuhusiana na kazi ya hizo inta au uchafu ambao unaona wewe ni uchafu ndani ya sikio. Lakini Juma Lokole kusema kwamba aliposta kusema kwamba mwambie Zari Boss Lady amsafishe mume wake masikio please. Tunaipenda sana ikapo, lakini sasa tishu inakuja kwenye uchafu ambao mume wake yupo nao kwa sikio. Wanasayansi wanasema inatakiwa iwe hivyo, usafishe masikio yako yawe masafi kabisa, inasaidia kupunguza infection wabongo. Tatizo lenu huwa hamjui chochote. Wasema kwamba asafishwe ili iweje? Lakini licha kuwa na uchafu na mnamcheka akiwatongoza nyewe wanawake wa Kitanzania, lazima mtakubali na kulamba mtalamba tu. Yaani ndo shida, mnajifanya kukosoa lakini mnamtamani pia kumpata huyo mwanaume. Zari ameshawazidi kila kitu, acheni wivu. Wasema kitaalamu, sikio halisafishwi Juma Lokole, acha ujinga. Hapo Zari anamwambia usijali baby. Ukiona hivyo ujue wewe ni star, ukiongelewa sana ujue wewe ni star. Basi akinyonya hilo uchungu ni baraa kweli kweli. Wasema Zari is typing. Mimi napenda ufala wake tu, ndo nachokipendea huyu mwanaume. Wasema ila hatupasi kuingiza chochote masikioni, yanajisafishaga yenyewe na hiyo kazi Mungu aliweka automatic. Wasema kwamba Google sio kila kitu najua, muulize hata Jembe ni Jembe atakusaidia faida za inta kwenye sikio. Wasema kwamba vijola vikali karibuni, okay. Sikio chungu kama aloe vera. Wasema Shakibu ni fala kweli kweli. Mwanangu alipata hii hali, nunua hydrogen peroxide ear drops, inachemka inapanda yenyewe. Wasema kwamba inauma. Wasema mbona Juma wewe una kama wasema watu mnapenda sana kufukunyua, watu mnapenda sana kumtukana Zari. Wasema atoongelea Kiganda kilivyo kibaya hicho Kiruga. Zari mkiendelea kumsumbua ataingia live aanze kuwatukana Kiganda. Wasema ngoja kesho Zari amke na nyie ndo mtajua hamjui. Unataka kusema Juma Lokole kale karaza tunapataga wanaume Zari hajawahi kumfanyia kijana wake masikioni. Wasema mbona kama chunjua ule jamani Juma Lokole, kitaalamu na kisayansi hizo mambo hazitakiwi zitolewe, inabidi zibaki mle mle. Wasema ita tamu bwana we, acheni kelele. Wasema kwamba ni fita ndo inasababisha haya yote, nyie ni wajinga, sio masikio yake ni machafu jamani, ni filter. Wasema watu wanajua kuzoom sana kwa kweli. Wasema ukivuta picha ya huyo bosi na sikio la bosi fake utajua aliyeposti ndio na uchafu sikioni. Wasema kwamba nimefufuka huku jamani ka alafu ukute na kulamba juu juu, unalambaga ndio utakuja kujuta kwa nini Umelamba sikio la huyo mtu. Nikisema Tanzania nzima mwenye kipaji cha umbea ni mmoja tu, naye ni Juma Lokole. Mnabisha ukimwona Juma Lokole uko na ukimwona Juma Lokole analeta taarifa, basi ujue kuna kitu kizito kinaendelea. Ndio kashaokota mwenyewe jamani. Zari mwacheni, kajipatia mwanaume, kwa hiyo msimsumbue wala msimbuguzi. Sema da, nchi ngumu hii jamani, yani wamezoom hadi sikio, wameona hadi ndani. Kweli wa Tanzania tuna mambo kweli kweli. Wasema nangojea mitusi yako Juma Lokole, maana Zari hakushindwi, atakuja kukutukana, atakuchamba kweli kweli mpaka utakimbia. Umeyataka mwenyewe na sisi hatukusaidii kwa lolote. Wasema ujue Juma Lokole masikio hayasafishagwe. Unaweza ukaigonga ngoma ya sikio ukawa kiziwi mazima. Kwa hiyo ndo maana unashauriwa usiwe unapenda sana kuingiza vitu masikioni. Juma unaga content, yani wewe ni Zari the Boss Lady tu ndo unadili naye kila siku. Shakibu naye naona sasa hivi mmeshaamua kumtrendisha kweli kweli. Sasa mpaka nimehisi kutapika, uchafu gani huo jamani? Bizalina, ina maana humuoni mwanaume wako, huoni aibu na unafurahia kabisa eti na mpenzi. Mpenzi gani kijana alafu mchafu? Wasema alafu kuna mtoto wa mtu ananiambia eti tuhame Tanzania. Twende wapi jamani? Kwa umbea huu mimi nitahamaje nchi yangu jamani? Nitahamaje kwa mfano? Zari the Boss Lady, naendelea kumfundisha mume wako jinsi ya kujitunza na kuwa smart. Vinginevyo mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Mambo ni hatari kweli kweli bwana. So kwamba Zari the Boss Lady mimi nampenda tu hivyo hivyo, hata kama mume wake ana mauchafu masikioni, ila mimi nampenda hivyo hivyo. Yeye anampenda hivyo hivyo Zari the Boss Lady, hata kama mwanaume ana uchafu masikioni, yeye anakwambia anampenda hivyo hivyo. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, wewe comment hapo chini mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi andika subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umehakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuweza kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao.